Members at the bar, take the nearest seats.
Baada ya mswada wa kumtimua Naibu Rais Rigathi Gachagua ofisini kuwasilishwa katika bunge la kitaifa, sasa ni rasmi kuwa yuko kwenye hatari ya kuondolewa mamlakani.
There are times when we used to say this is an open and shut case.
Na japo Gachagua amekuwa akimtaka bosi wake kuingilia kati masaibu yanayomwandama, Rais Ruto amesalia kimya na kuendelea na shughuli za kawaida, ikiwemo mkutano na viongozi wa kisiasa katika ikulu ya Nairobi saa chache kabla ya mswada huo kuwasilishwa. Hata hivyo, kuwasilishwa kwa mswada husika kumeibua hisia mseto miongoni mwa viongozi mbalimbali na Wakenya kwa ujumla.
Gachagua anafaa tu achane na yeye, aendelee cause unakaa saa hii penye gava tumefika, tunafaa mambo iende na mbele, sio irudi na nyuma.
Huyo huyo president mwenyewe wakati alikuwa na Uhuru mambo aliingia tu hivyo, lakini watu hawakuona kana kwamba kuna haja ya kumimpeach. Lakini pia Gachagua pia ni mtu rais, yeye mwenyewe ni mcha Mungu, anavaa angalia kama kuna vaa aonyeshe uhasama.
Alikuwa Ruto na Gachagua ndio tulikuwa tumewachagua kama president na naibu wao. Kwa hivyo sasa huyu mwingine anasema ati nini nini nini, hao tuwajui.
Wakazi wa eneo la Ukambani wakionekana kutoridhishwa na hatua ya mbunge wa Kibwezi Magharibi Mwengi Mutuse kuwasilisha mswada huo bungeni.
Mwengi Mutuse ni project ya president. Hata wakati ya Gen Z alikuwa anazuia maandamano kufanyika. Hiyo ni apande ya UDA kabisa, hatukatai, si ni wa Chap Chap na si wa Wiper. Mtu wetu wa Wiper ni Kalonzo na timu ile ingine, but yeye Mutuse ni wa UDA.
Ilikuwa ni njama juu wanajua obvious Kalonzo atakuwa competitor wa Ruto in the next election. So na wanajua Mount Kenya ni one of the vote richest region. So walikuwa wanajaribu tu kutumia mtu kama Mutuse.
Kalonzo wako huko, Ngilu wako huko. Kwa nini sasa uende useme yeye ni mbaya na unaficha na wale wengine wenyu wako huko ndo wale wabaya?
Kwanza yule mbaya ni Ruto. Ruto aende kwanza ndio Gachagua hasa aende baadaye. Ukambani tunasema Gachagua Ukambani amekaribishwa.
Huku mswada wa kumbandua naibu wa rais Rigathi Gachagua ukiendelea kujadiliwa, wabunge wanatarajiwa kupiga kura mwishoni mwa wiki hii. James Mwangi, Undugu TV, kaunti ya Machakos.